Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Alama sita ziko mbele.
Alama sita zitatusaidia nini?
Angola tatu, nyumbani tatu.
Sio rahisi. Yaani kama mpira huu unacheza nyumbani kwako hivi, wewe ugenini utacheza hivi? Ndugu zangu, mpira Simba tumeshafeli. Aliyotuloga tunamuomba chonde chonde, tutachanga hata pesa. Huyu mganga wao aliotuletea sisi ambao wanatufelisha kila kukicha. Wachezaji wetu baada ya kupiga mpira mbele unarudisha mpira nyuma. Kwa kweli hatuwezi kutoboa kwa mtindo huu. Ndugu zangu, waandishi wa habari, sikufichi, sio wafichi nyinyi ndugu zanguni. Mganga leo, yaani mchawi aliyotulogea timu yetu, nikimbaini huyo ninaenda kulipuka naye bomu.
Unahisi anatoka wapi?
Yupo, wapo tena upande wa pili. Mimi najua kabisa wapo tena upande wa pili. Nakwambia wapo kwa sababu upande wa pili wana mtu wao ambao wanamtumia kutuzofisha sisi, lakini na imani ya kwamba haya mambo wanayotufanyia kwa kweli roho inauma sana. Hapa nyumbani kwa Mkapa inakuwa hivi kwa kweli, roho inatuuma sana kwa kweli. Wallahi nakwambieni kwa mtindo kama huu, hebu niambieni viongozi mko wapi? Viongozi angalieni makosa, wachezaji wanatufelisha. Nani wanaowaroga wachezaji hao mpaka wanarudisha mpira nyuma, tunaenda kufungwa sisi wenyewe. Unashindwa kubutoa mpira uende mbele huko unakuja kuleta.
Usilie, usilie. Pole pole pole.
Mimi sielewi kabisa. Sielewi kabisa.
Tunaumia wote.
Ni kweli tunaumia sana sisi kama watu washabiki. Sisi ndio tunaoingia uwanjani. Sisi ndio tunaopambana kwa ajili ya timu yetu ikae vizuri, lakini kwa nini? Ni nini kinachotufelisha kila kukicha? Sisi tunafeli kila kukicha, kwa nini? Inatuumiza sana sisi. Kila siku tunaacha kazi zetu tunakuja uwanjani, tunakuta malolosi kama haya. Nini sasa? Tumeshapata pointi tatu leo unaachia magoli. Tunakuja kufungwa sisi tunarudisha magoli. Na hii chupuchupu ya golikipa yetu kupata penalti na kupangua penalti, ingekuwa hivyo sisi tulikuwa tumekosa hata hiyo penalti, hata hiyo pointi moja.
Chama sikaja Chama ligi mabingwa.
Chama amekuja, lakini alichokifanya Chama ni kikubwa. Chama amefanya kazi kubwa. Yaani kule nyuma tu ndio Kanta ametufelisha. Ina maana wale kupata goli la kwanza wale ndio chanzo cha kupata goli la pili. Chanzo cha kupata goli la pili. Kante kwa nini piga mpira uende huko mbele, unakuja kupiga mpira uende nyuma? Matokeo yake unaleta mambo kama haya. Ajabu sisi tunakuja kutoa suluhu mambo gani hayo? Maoni kwa viongozi jamani, watuangalie. Kama kuna kamati ya ufundi haifanyi kazi, mnalipa pesa za bure wa timu wenu hiyo kamati ya ufundi. Sisi tuko mashabiki wa uchungu wa timu yetu. Leo hii mimi natoa machozi, hajafa babangu wala hajafa mamangu. Leo hii natoa machozi namna hii kwa ajili ya Simba yangu. Kwa nini?
Mtu mzima kabisa anatoa machozi.
Mimi natoa machozi kwa ajili ya Simba. Kwa sababu gani? Viongozi watuangalie jamani. Mimi kama Sako Simba nasema hivi, nitakuja kulia na mtu kwa mtindo huu. Haiwezekani. Sisi tunapata shida. Tunatembea na timu mkoani. Tunaenda kila sehemu na timu yetu. Kama kamati ya ufundi haifanyi kazi vizuri, hawalipi hela ili kuzuia kupata fedha kama hii, waache. Sisi kamati ya ufundi tunaiweza.
Sako, umevunjika moyo kabisa kwenda hatua ya robo finali.
Nitaacha kuvunjika moyo leo na pointi moja nyumbani. Hakuna Simba kama hii ambayo imetufelisha kama hii, ndio Simba ya kwanza kutufelisha. Wewe mechi nne unapata pointi moja, umeshawahi kuona wapi Simba hii? Hii imekuwa Simba unyau tena hii.
Sasa kwa nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike? Viongozi kwanza pale mbele maelewano yawepo. Hebu watuambie wachezaji hawa mnawapa posho zao? Kama mwapi posho zao, hawezi kucheza juu ya kiwango, watacheza chini ya kiwango. Kama posho hawapi, watacheza chini ya kiwango. Ila kama wanawapa posho wanajituma. Haiwezekani, wanajituma. Kwa sababu hawapi posho ndio maana watuambie, kwa sababu mshahara unaweza kaenda kushtaki FIFA au CAS. Sawa, lakini posho haiwezi kushtaki mahali. Ndio maana wachezaji hawajitumi. Asante.
Tumepoteza mchezo leo, alama moja haiwezi kutuvusha, alama 7 na alama 3 tukapata Angola, ngumu sana.
Una tumaini hilo kwamba hamwezi kupata alama 3 Angola?
Tujipange na msimu ujao, msimu huu tayari shakula kwetu.
Mbezi kwenye ligi kuu.
Tubezi ligi kuu, tuchukue ligi, tufute machozi ligi pamoja na CRDB Federation Cup.
Jana.
Mlimcheka mtani baada ya kudraw 1-1. Leo imekuwaje kweli?
Kuimba kupokezana, tulifurahi jana baada ya wao kudraw na tulitamani leo tushinde, lakini very bad enough tumeshindwa kupata alama tatu. Tunamtaja magoli mawili, wao hawana kitu, wanakuja kusawazisha, wanaondoka na alama moja. Ni it's football. Ile ni timu nzuri, ukifanya makosa madogo ya kiufundi wanakuadhibu. Ndicho ambacho tumekifanya leo. Unaona Alassane Maodo Kante ameamua kutoa zawadi kwa ndugu zake. Tunashukuru Kante amewapa ushindi ndugu zake.
Mnamshukuru Kante?
Amewapa ushindi ndugu zake.
Kawapaje?
Amechukua mpira akatoa pasi kwa adui akaenda kufunga.
Si makosa ya kibinadamu?
Yapi hayo wewe, kuna mechi kubwa kama hii babu? Ameshika mpira, yupo Rushine Dereke. Umeelewa? Yupo Shomari Kapombe, yupo yeye, yupo goalkeeper. Yupo adui. Anakokota hivi, anaangalia forward wake amekaa wapi, anampa pasi. Anakwenda kufunga. Ndicho kifanya hicho. Si mmeona? Tumemlani hapo. Umeona kiongozi? Na kati mpira tumeona hapo.
Kuna ambao tayari kule ashaenda kumlaumu kiongozi.
Brother, mimi siwezi kumlaumu kiongozi kwa mpira tumeonekana hapo. Alassane Maodo Kante amechukua mpira anampa adui akafunge. Huyo ni kiongozi. Tuweni wa kweli jamani. Wachezaji wametukosea. Huo ndio kweli.
Wachezaji?
Wametukosea.
Una lipi la kuambia sasa wachezaji?
Wanapaswa kujituma na wanapaswa kubadilika. Umeona? Haya ni mawazo yangu binafsi. Leo mimi wa kumlaumu ni wachezaji. Wameshindwa kucheza mpira. Wameshindwa kucheza mpira. Of course.
Unaona nani alipata chance ya wazi akashindwa kuitumia vizuri kupelekea Simba apate nafasi ya alama tatu?
Na kuuliza swali. Leo tulipocheza hapa pale uwanjani, nani mwenye makosa? Wewe hapo nani mwenye makosa? Mwenye makosa wachezaji, kwa sababu tumeingiza nani? Tumeingiza Selemani Mwalimu. Ametengeneza nafasi ngapi? Ametengeneza nafasi ngapi? Eneo ambalo kucheza Alassane Maodo Kante amecheza na Yusuf Kagoma. Ametoka Yusuf Kagoma. Umezoa? Ametoka Yusuf Kagoma kaingia Nabi Kamara. Ame impact yake nini kwenye ile defensive? Ukiangalia goli la pili ambalo tumefungwa limeanzia kwenye kiungo cha katikati. Amekokota kwenye center back, mabeki wanaangalia wakawa kwa macho, kageuka ka score.
Ni kweli kwamba wachezaji waliosajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hawana quality kama inavyoeleweka kwa baadhi ya wachambuzi?
Wapo wenye quality. Wewe usema wana quality. Kwa mfano wewe Ligese Gueye. Ligese Gueye amecheza vizuri, amecheza, amejitahidi. Kwenye box alikuwa anafika. Lakini angalia Elie Mpanzu Kibisawala namna ambavyo amecheza, lakini alikuwa afiki kwenye box. Haya, ameingia Selemani Mwalimu. Ameingia Selemani Mwalimu, amekuwa impact gani? Unaona vizuri? Hicho ndicho tunaangalia sisi. Nikuulize swali. Wewe unaumwa malaria. Unaumwa? Sindano unachoma mimi utapona? Wanachama wengi wa Simba na mashabiki wengi wa Simba hawajui tatizo la Simba liko wapi. Umeelewa? Yaani huwa tunalaumu watu ambao hawana matatizo, wenye tatizo tunawaacha. Umeelewa vizuri?